Spotlight.
Kana the one and only baddest director in town. Wanamuita Kenny. Ni aje?
Shwari, uko poa?
Mzima. Mzima kabisa. Naona bado unaenda na theme ya mwezi wa pili, mambo ya Valentine na nini.
Kiukweli Valentine ni kitu muhimu sana.
Okay.
Ehe, kwa watu ambao wanajua upendo, maana halisi ya upendo. Kwa hiyo naheshimu upendo, sio tu kwa mapenzi au kwa mtu I mean, kwa wanawake au kwa nini. Upendo ni upendo tu. Kwa hiyo kuwa na hii red siku hii ya leo inaonyesha upendo kwako wewe pia.
Okay. Kwa hiyo are you sure ukitoka hapa hii suti haihusiki kwenye ka dinner date fulani hivi, late dinner fulani?
Hapo inategemea. Inategemea mambo yanaendaje, siku inaendaje. Mialiko haishi.
Tu ni kwenye mialiko, wewe unataka uialike. Unajua nyie leo ndo mnatakiwa mualike hizo dates.
Sasa wewe mdau upo wapi?
Sisi mimi ndo naalikwa, sisi ndo tunaalikwa wadada au mnataka sisi ndo tualike kwenye dinner?
Ndio hiyo afu afu, unialike au tualikane? Kwa tunaamuaje hapo?
Anyways, Bwana Kenny, tukiendelea na theme hii ya Valentine kabla hatujarudi kwenye kazi zako. Hivi unaikumbuka Valentine ya mwaka gani ambao uliisherehekea vizuri zaidi, yani kimapenzi zaidi, achana mapenzi ya baba na mama na mtoto, no.
Yeah. Yeah.
Kimapenzi zaidi, kimahaba zaidi. Nilikuwa ni ya mwaka gani?
Mimi kweli si enjoy Valentine. Naweza nikasema kwa mwaka huu ndo Valentine, I mean Valentine yangu ya kwanza.
Okay.
Ndio maana hata leo nimevaa suti. Huwezi nikuta nimevaa suti nyekundu siku hii special. Kwa hiyo naweza nikasema mwaka huu ndo special naiona Valentine.
Wow.
Yeah.
Okay, naye alikuja kubadilisha mindset yako sasa kwamba usherehekee Valentine.
No, kadri umri unavyoenda unajua vitu thamani yake. Unaweza kusema usione thamani yake leo, lakini baada ya miaka miwili baada ya kuja kujua thamani ya hiyo kitu, kutana na kitu gani ambacho you already know, yeah.
Okay, afu anasemaga usaliti mwingi ama mapenzi mengi ukifika Valentine wanakuwaga wana ugomvi, yani happens mazingira fulani wanakuwa hawapatani.
Yeah.
Waisha kutokea hiyo Valentine ndio inafika. Ulipanga kabisa huu mwaka uwe special afu ndo mmegombana sasa.
Kwangu haijatokea kama ulivyosema mwaka huu ndo nimeanza Valentine. So nita experience mwaka huu.
Basi kila la heri kwenye kupigwa tukio bana kwenye Valentine.
Matukio yanapigwa lakini kwangu hayapigiki.
Wewe ndo unayashoot kabla hayajaja.
Tunashoot single again pale tupo pale.
Bana Kenny, mimi natamani utusanue. Tunajua umeshoot videos nyingi sana, like nitakupa challenge kidogo.
Yeah.
Sitaki tu kukupiga naye ila utatuambia umeshoot video ngapi kwa haraka haraka mpaka sasa hivi. Lakini nataka uniambie your favorite video ambayo ulishawahi kuishoot, like inabaki kuwa favorite siku zote.
Na favorite video mimi naweza kusema zote mimi napenda, zote ni favorite zangu kwa sababu ni kitu ambacho nishakifikiria mpaka nimekiamini kimeenda outside.
Okay. Okay.
It means ni kitu ambacho ni favor kwangu, ni favorite kwangu.
Okay.
Kwa hiyo visual zote ambazo nazitoa ni vitu ambavyo navipenda.
Unapenda.
Nikisema leo napenda hii, napenda hii, inamaanisha kwamba mpaka una deliver, mpaka una deliver it means ulikuwa haupo sawa wewe kama wewe, kwa sababu unaweza kutoa kitu ambacho sio favorite chako.
Zingine ushoot chini ya ubora. Alright. Alright. Basi sawa.
Yeah, kwa hiyo mimi zote kazi zangu zote ni favorite.
Nakubali. Sema sasa nataka uniambie ni msanii gani alikuwa wa kwanza kabisa kukuamini alafu ukamshutia music video yake. Yaani video yako ya kwanza kabisa kuishoot as a director.
Video ya kwanza, maana kuna mtu na video. Tuanze na kitu gani hapo?
Tuanze na video. Tutakuja kwenye mtu.
Aya, kwenye video yangu ya kwanza ilikuwa Lava Lava, inaitwa Dede.
Okay.
Hiyo ndio video yangu ya kwanza ambayo nitambulisha kama Kenny, kama director Kenny.
Okay. Alright.
Na ndo mara ya kwanza na shoot, ndo mara ya kwanza nashika kamera, ndo mara ya kwanza naandika jina langu kwenye video.
Video ya msanii.
Na ndo video ya kwanza kwenda hewani pia.
Wow.
Yeah, so Lava Lava Dede.
Okay.
Yeah.
Na mtu sasa alokuamini?
Ya mtu aliyeniamini wa kwanza alikuwa ni Harmonize. Harmonize ndio mtu wa kwanza kuniamini kwamba nimeona uwezo wako, nimependa, so tuanze kufanya kazi.
Okay.
Kutoka pale akanichukua akanipeleka kwa Diamond.
Okay.
Diamond ndo kabidhiwa Lava Lava nyimbo yake ya kwanza, so baada hapo ni history.
Okay. Sasa watu wengi sana, madirekta wengi sana wanaamini kwamba yani kutoboa inabidi uanze hivyo na msanii mkubwa, yani like uende kwenye lebo kubwa, ukutane na Harmonize labda au ukutane na Diamond.
Yeah.
Yani wanaamini kwamba ni hivyo, lakini unaweza ukatuambia labda maybe before ya Lava Lava ilishawahi, yani ulishaaso sana huku chini kushuti za watu wa chini chini mpaka unakuja kukutana na Harmonize unaona uwezo wako.
Yeah. Cha kwanza kufanya video na mtu mkubwa sio kwamba nao utajulikana hapo hapo, kwa sababu mwisho wa siku watu wajua director nani.
Yeah.
Kwa sababu utakuwa hauna watu ambao wanakufuatilia. Kwa sababu kikubwa kwenye hizi production lazima watu waanze na wewe. The same na mziki. Huwezi kuanza tu watu buvu. Lazima uanze bwana ngoma kali. Eh bwana nimesikia tena leo na kesho na kesho kutwa, kwa kadri unavyozidi kuwa consistency na watu wanazidi kuweka akili.
Okay.
Kwa hiyo hata leo ukisema umeshoot nyimbo na Diamond itatoka kesho. Haujafanya tena.
Sawa. Yeah.
Washakusahau. Kwa hiyo kama mimi nilianza tu taratibu, nilianza tu mdogo, nilikuwa nachapa zangu video ndogo ndogo za underground, lakini ambazo wasanii walikuwa hawazijui.
Alright.
Na zinatoka tu, lakini kila mtu ana habari kwa sababu mwisho wa siku anajua ni video tu imetoka.
Okay.
Kwa sababu lakini mimi nilikuwa karibu na Hanscana, Hanscana ndo mwalimu wangu yule nilikuwa naye. Kwa hiyo most of the time kulikuwa kuna anadili na wasanii wakubwa pia, kina Harmonize kama hivyo, kina Diamond. Kwa kupitia hivyo na ndo maana nikaonekana pia hapo, wakapenda kitu ambacho nafanya, ikawa hivyo yeah.
Wow, that's amazing. Na umesema ulikuwa karibu na Hanscana. So that means yeye ndo alokuinspire ukiingia kwenye masuala mazima ya film na mambo ya direct music videos.
Yeah, yeye na Alfani pia, kwa sababu kipindi hicho mimi nipo napenda hivi vitu, au ndo watu ambao wanaangalia pia kwamba bwana, imekuwaje hii video mpaka umeshoot?
Okay.
Bwana natumia sana, natumia hata message bwana, kazi safi, hongera, unajua zile isijibiwe, ikijibiwa ni unyama.
Yeah.
So lakini mwisho wa siku unajua wapi unapotaka kwenda, goal yako ni nini.
Okay.
Kwa hiyo kina Alfani ndo kwa mtu wa kwanza kuniita, nikakutana na Hanscana, Hanscana pale ndo tukaenda tukaanza kufanya kazi siku ya kwanza hivyo hiyo.
Okay. That's amazing. Lakini natamani nijue katika historia ya videos zote ambazo ushawahi kushoot, ni video gani ambayo ilikusumbuaga sana location and like maybe mliwekea limit, maana nyinyi si mnawekeanaga limit, labda hii video tutashoot siku 2.
Yeah.
Sasa mkaenda mpaka siku ya tatu na ngapi bado mnaendelea kuona, mnaendelea tu still vitu havitokei kama ambavyo mnatamani vitokee.
Mimi kikweli video zangu sionagi challenge kubwa. Challenge zinatokea tu siku ya kushoot hiyo hiyo.
Okay.
Kutokana na hali ya hewa imebadilika. Kwa sababu mimi video ambayo na shoot lazima tu kabla hujaja location lazima ushajua kitu gani ambacho kinafanyika pale. Kama ni we are shooting for 3 days or 2 days, tayari tunakuwa tunajua.
Najua.
Kwa hiyo kitu ambacho kitatokea pale labda hiyo siku, I mean siku ya kwanza, unakuta labda mvua inanyesha. Kwa hiyo inabidi saa msishuti muweke kwa ajili ya siku nyingine. Kwa hiyo ni cost tena.
Okay.
Kwa hiyo inabidi mlipe fedha tena hapo ya kufanya hiyo siku nyingine, kwa sababu usipofanya kama leo na maisha inabidi ulipe tena team, location, vifaa, kila kitu, so expensive ndo challenge kubwa.
Location, yes. Wow. Kuna mtu nilimsikia akisema kwamba haiwezekani mtu kushoot video ya milioni 200 Bongo. Sasa mimi natamani unijibu wewe as a director kwamba is it possible mtu kuweza kushoot video ya pesa hiyo kwa hapa Bongo au wasanii waga wanatudanganya? Oh, what is the truth?
Video inategemea kutokana na kitu gani ambacho kipo ndani ya hiyo video.
Okay.
Unaweza kumsafirisha modo kutoka Marekani, yeye modo tu ana demand milioni ngapi? Labda milioni 50 inaweza kufika hapo.
Okay.
Ndege, sio malazi, sio nini. Kwa hiyo kwenye milioni 200 ukitoa milioni 50 inabaki 150. 150 labda umemchukua director pia wa nje pia, au umemchukua mimi, au umechukua director yoyote hapa Bongo.
Okay.
Kuna vile vitu ambavyo vinahitajika. Kwa unakuta navyo vyote, unakuta kwa ukubwa wa hiyo project unakuta nachukua milioni 50, baki milioni 100.
Okay.
Ushaelewa. Kwa hiyo milioni 100 usha spend kwa modo na director. I mean director sana vifaa vyake na nini na nini, crew, hiyo milioni 50, then inabaki milioni 100. Milioni 100 hiyo sasa ndo utajua kwamba nataka Rolls Royce.
Okay.
Nizikodi Rolls Royce moja milioni 5.
Kukodisha kwa. Okay.
Nataka niweke 5.
Oho.
Kwa hiyo kuta milioni 200 imeisha.
Ishaenda hela inazidi kwenda.
Kwa hiyo thamani ya video unaangalia mwenyewe ukijua kwa I mean unajua mwenyewe kwa kuiangalia.
Ukiangalia.
Kwa hiyo mimi nikiangalia hivi najua kabisa hapa hiki kitu kimekodiwa kiasi hiki, hiki milioni 200 na fi.
Yeah.
Au bwana, jamani wamekaa kwenye vikochi hivi milioni 200 ni kitu ambacho ki make sense.
Imefikaje? Okay.
Yeah, so hiyo unavyoona macho yako yanavyo determine bei, kila mtu anajua. Ushaona, unaweza kuniambia mapulizo umenunua milioni 200 haya. Kati ni mia ngapi?
I cannot.
Ushaona. Kwa hiyo ni wewe tu unavyoangalia.
Okay.
Yeah.
Alright. Sasa mimi natamani pia uniambie ni video gani ambayo ushawahi kuiona? Haujaishuti wewe, hajaishuti Hanscana, hajaishuti mtu ambaye yani wewe unamkubali, kwa wale ambao walikuwa inspire, lakini ni mtu ambaye anakuja na akashoot video ukaipenda sana. Ilikuwa ni video gani na kipi ambacho kilikuvutia kwenye that video?
Pia video zote zinanivutia, naweza kusema hivyo. Kila kazi ambayo inatoka inanivutia. Siwezi kuchagua kwamba hii inanivutia, hii inanivutia, hapana, kwa sababu mwisho wa siku ni wazo la mtu lile.
Mpaka limetoka pale yeye ameshalikubali.
Walikubali.
Kwa hiyo mimi nikija nikasema kwamba ah, bwana mimi sikubali, itakuwa ni wewe sasa. Kwa hiyo mimi na respect mchango wa mtu ambaye amefikiria kile mpaka ameweza kudeliver na amekubali na yule mteja wake mpaka kimetoka.
Okay.
So ni kazi safi pia.
Okay.
Yeah.
Nakubali. Sasa kwa wasanii tunaonaga collab.
Yeah.
Wasanii wa muziki wanafanya collab, wanafanya ngoma moja, waigizaji wanafanya movie moja na nini. Sasa mimi natamani kujua, is it possible kwa directors kushirikiana kushuti video moja labda, yani come together alafu mfano majanti wote, Ken kakaa hapa, Hanscana kakaa hapa, alafu mkashuti video moja na ikatoka?
Yeah, it's possible kwa sababu inaitwa collaboration visuals, kwa sababu pale mna collaborate kwamba bwana mimi natoa seti labda mimi nimependa kama kwenye verse hii nimefikiria hapa pakae hivi au nimefikiria pakae hivi, ah, wazo zuri, tunafanyaje?
Okay.
Poa. Basi hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta mnafanya collaboration. Inawezekana, lakini pia kutokana na project gani ambayo mnaifanya, project gani ambayo mnaifanya.
All right.
Kwa kama project kubwa mnaweza mkashirikiana. Kama unaona kabisa mimi uwezo wangu hapa kidogo inabidi nihitaji mtu mwingine.
All right.
Yeah.
Kubali. Sasa lakini kuna hawa watu wanaitwaga ma set designers.
Inawezekana.
Wanalalamikaga sana kwamba oh, director ndo wanapewa credit zote, lakini sisi ndo tunaandaa set, sisi ndo tunafanya nini, lakini credit hatuipokei na nini. So is it true kwamba wanaofanya kazi kubwa kwenye production ya video ni wale ma set designers, wanaoneka zile props, sijui nini nini, ndo wanaofanya kazi kubwa kuliko ambavyo mnafanya nyie wa ma director?
Hamna. Sasa hapo useme kwamba eti anayetafuta hela kujenga nyumba afanye kazi yani, lakini yule anayejenga ndo anachapa kazi saa ndio hiyo kitu ambacho, kwa sababu mimi ninavyofanya kila mtu ana mchango kwenye video, mpaka vile unavyoiona sio mimi tu, kuna watu wengine nyuma.
Okay.
Ushaona, kwa wale watu wengine nyuma kazi yao lazima wanisikize mimi ambaye na kitu gani ambacho nataka ni deliver kwenye society.
All right.
Kwa wenyewe kazi yao bwana, mimi nataka kama ua likae pale, wewe kazi yako kuchukua lile ua kuliweka pale.
Pale.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba unafanya kazi sana sina nakulipa, ndio biashara inaenda hivyo. Kwa hiyo kwenye credit lazima tu uweke bwana, ile producer aliyeweka ni mtu fulani.
Okay.
Ehe, kwa credit inakuwa hivyo. Sasa ukitaka tukuandike pia au uonekane na wewe tutakuwa kwenye behind the scene. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
All right.
Yeah, kwa hiyo mtu huwezi kulalamika kwamba eti upate credit ya kutosha kwa director au kwa naimba na wewe.
Upewe credit za kutosha.
Ehe, kwa sababu sio credit, mwisho wa siku hizi ni awareness ambayo tunaiweka. So kwamba naweza kusema tena, unaweza kukuta mimi sipati hela kama mtu mwingine wa nje anapata hela. Naweza kusema kukuta mtu wa set anapata hela nyingi kuliko hata mimi direct. Kwa sababu mwisho wa siku mimi nafanya for passion.
Direct. Okay.
Napenda bwana, mimi nataka hii set nafanyaje? Bwana lipa milioni.
Okay.
Mimi nitalipa ile milioni, lakini mimi sina hata hela ya kula nyumbani. Nimefanya kile kitu imradi nipate, ehe, itokee.
Kazi yako itoke nzuri.
Kwa hiyo ukiniambia tena nataka credit, tufanyaje sasa hapo?
Nakuelewa Bwana Ken.
Yeah.
Anyways, lakini pia mi natamani nisikie ili swala kutoka kwako. Wanasema ya kwamba mara nyingi mkisha kuwa wakubwa, directors wakubwa, mnakuwa mna vijana.
Yeah.
Wale vijana mkienda location ndo wanaofanya kazi na sio nyie, ila ikija kutoka pia anayepewa credit ni yule mmoja tu. Vijana wale ambao wanawafanyia zile kazi hawapewi credits ambazo walikuwa wanatakiwa kufanya, yani like kama ambavyo wamefanya kazi kupewa ile credit ya ile kazi. Is it true kwamba mkiwa location kule sio nyie wakubwa ndo mnaofanya, wanakuwepo wadogo ambao ndo wanafanya, au imekaje? Mnaweza mkatueleza nyie wenyewe?
Inavyokuwa, kama unafuatilia behind the scene vizuri utajua kwamba kila mtu anafanya kazi yake kulingana na lengo lake. Let's say kama sisi tunafanya kazi kama team.
Okay.
Kitu chochote kinafanyika kazi kama team. Ujue ukiapply in team way inamaanisha kwamba kila mtu anashirikiana kufanya kitu mradi kujenga kitu kimoja.
Kimoja.
Kwa sababu kwamba vijana, ile ni team ambayo lengo lao ni moja, kufikisha kitu fulani, lakini ile timu yote najua leader ni na.
Nani?
Kwa hiyo yule leader ndo atapata credit, atafika pale hapa, bwana kiongozi fulani ambaye ameongoza timu fulani, bwana tunamzawadia labda nini.
Credit.
Sasa timu yote muende pale mpewe mataji, ataisha.
Okay.
Yeah.
Haki ya Mungu. Anyways, nafikiri mmesikia kwa sababu ni moja kati ya swali ambalo niliambiwa niwaulize na ndugu zangu haya kwamba tukiwa na mgeni tunawaambiaga anakuja and then unatupa maswali ambayo wanatamani kuyasikia.
Yeah, kweli.
So akasema watu wasikia wanawatumikishaga vijana afu wapi credit? Na you know ambacho kinafanyika, lazima mmoja ndo achukue credit. Ikifika muda akiwa na majina pia they'll take the credit.
Yeah.
They will grow, alafu maisha yaendelee.
Na sio vijana, ni timu.
Okay, yes. So vijana ni team nzima ya production.
Ehe. Ukisema vijana ni kama, yani kama wamepotea.
Okay, bwana.
Lakini timu Inamaanisha mtapambana kwenye kila hali, kama situation ni ngumu, unajua kabisa bana hii kazi haina hela, tunafanya tunasapotiana as a team.
Aina ya. Okay.
Lakini sasa kijana yule mpaka umpigie tena bwana, mimi siji, sina, hamna hela hapo, atakuwa ni kijana wewe, sio timu.
Huyu anakuwa ni kijana sio timu. Ah, nakubali.
Kwa hiyo lazima alalamike.
Nakubali. But anyways, kumekuwa na utaratibu wa wewe kuonekana kwenye videos nyingi sana. Kwenye Sumu tulikuona kwenye Single Again. Tunakuona kwenye videos mwishoni au mwanzoni, daktari kapita nini.
Yeah.
Shika hizo hapo. So watu wanajiuliza what is happening? Umeamua kuwa video king au ni njia tu ya watu kujua kwamba he is the one, kwa sababu mara nyingi mnaosimama nyuma ya kamera hamuonekanage.
Yeah, hiyo ndio imezoeleka hivyo, lakini kikawaida mtu anayeshoot lazima pia aonekane.
Okay.
Ehe, yaani lazima aonekane kwa sababu ile ni mali ya director, ni kama audio ilivyokuwa mali ya producer.
Yeah. Producer, yeah.
Kwa hiyo producer unamsikia, lakini director hawezi kumsoma, inabidi umuone.
Onekana. Okay.
Ukisema tu unataka usome, basi huyo ni screenwriter labda ndo aandikwe pale, bwana, hii imeandikwa na mtu fulani. Lakini kama umedirect, umeiongoza,
Sio mbaya kujipa kipande kidogo pale.
ehe, kwa sababu hiyo option ya kwanza. Lakini ya pili, mimi mwenyewe napenda tu kuwa kwenye visual zangu niwe na utofauti.
Okay.
Hiyo ni kitu cha tofauti ambacho na ukiangalia Tanzania nzima mimi ndo pekee ambaye na yeah, Kwa hiyo ni kama utofauti tu ambao mtu anaweza aka value, kwa sababu mimi kumbe kwenye video pia ni value inafanyaje, inapanda ile video.
Yeah, wewe ndio ulioanzisha na wewe ndio una keep up nayo. Yeah, inaongezeka, yeah.
Yeah.
Okay. Na inatokeaga vipi kwamba kuna baadhi ya video za wasanii mnaamua kuwaweka wasanii wengine, ila funny thing about nyinyi madirector mnaweka kidogo, yani inakuwa kama vile mpaka upause ile video ndio uone huyu ni msanii fulani. Yani waga mnalenga nini haswa mnapofanyaga hivyo, kwamba unaweza kukuta video ni ya Harmonize, Rayvanny yupo mule ndani, Marioo yupo, Jay Melody yupo, ila kwa the way ambavyo kamera ilipita usipo pause huwezi ukajua kama yule ni mtu fulani. Yani unapita kama umemfananisha fulani, inabidi urudi uiangalie. Yani mnawekaga vile intentionally kwa ajili ya watu ku keep on watching au mnafanyaga nini yani pale?
Na hizo sasa ni editing techniques ambazo kawaida nyimbo ina dakika 3, ushaona.
Ehe.
Alafu unaweza ukashuti content siku 3, 2 days.
Okay.
Sasa imagine zile content zote ambazo umeshoot inabidi zikae ndani hizo dakika 3.
Okay.
Kwa lazima kuwa kuna editing technique ambazo bwana tunawakatakata. Kwa hiyo mchezo kwa clip lako lote ni kama unafanya hivi koti unajiangalia ni dakika 1 hiyo.
Okay.
Hizo dakika 2 nyingine
Haki ya Mungu.
ushaona. Kwa lazima tu
Ehe. Kidogo tu unaonogesha.
kwa sababu zile wale ni watu ambao wamekuja kusupport kwenye hiyo kazi husika, ushaona.
Okay.
Kwa hiyo kama support inabidi tu uonyeshe kwamba bwana alikuwepo msanii fulani kwenye video yangu, alikuwepo msanii fulani, ehe.
Ila kwa mbali.
Hata kama sio mbali, akifanya tu hivi upozi imeisha. Sio mpaka mtu anakula sahani nzima, kijiko kimoja tu.
Anyways, noma sana bwana. Lakini pia natamani nikuulize hili swali kwa sababu nimeambiwa nikuulize, nisipokuuliza watanimeza. Kipindi ambacho uko Wasafi and then kipindi uko Zoom Extra, Harmonize alitangulia kuondoka.
Yeah.
Wewe ukawa possibly kabisa unafanya kazi na wengine wote, unafanya na Diamond, unafanya na Zuchu, Rayvanny, Lava Lava, yani you are free to work with them, lakini ilikuwa ni ngumu sana kukuona ukifanya kazi na Harmonize mpaka ulipokuja kuondoka ndo ukaja sasa kuanza kufanya naye tena kazi kama sasa hivi ambavyo tunaona.
Yeah. Yeah.
So watu wanajiuliza, was it mkataba ulikuwa unakufunga au ni kipi ambacho kilikuwa kinakufanya ukawa umeacha kabisa kufanya kazi na Harmonize alipoondoka Wasafi?
Yeah. Kwanza sio kwenye mkataba, tulikuwa kwenye ni makubaliano, ni business partners ambao tulikuwa.
Okay.
Kwa hiyo sio mkataba ambao kwa nifanye hivyo. Lakini ni aina tu ya wasanii wenyewe before kwamba ukifanya kazi na mtu fulani basi usifanye kazi na mtu fulani.
Okay.
Let's say kama mi producer nikiproduce nyimbo ya Diamond, nisiproduce nyimbo ya Alikiba, which is not fine. Mwisho wa siku hii ni art. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kuchagua nani afanye naye kazi.
Okay. Video.
Kwa hiyo ikifika muda unaona mtu fulani anifaa kufanya naye kazi, unampigia bwana, tunaweza kufanya kazi. Yeah. Lakini mna kitu ambacho kana ni limit na nini, ni mindset tu tofauti tofauti ambazo zikuwa, yeah, na watu pia.
Ukuwa unaamua kwenda nazo. Okay.
So mimi na watu pia ambao wapo huko nje.
Ulikuwa hutaki ku create mkanganyiko fulani.
Sio kwamba sitaki, hapana, kwa sababu mimi siwezi kumfuata msanii nikamwambia bana, hebu naomba ngoma lako hiyo. Yeye ndo inabidi akuche.
Angushutia ngoma.
Kwa sasa ni wewe sasa vibe yako ya nyimbo unaona nani ashu.
Akuche. Ashoot.
Sasa mimi nataka nirekodi sasa hivi. Nitaangalia producer gani ambaye niko naweza nikakopi naye, kwa sababu ni more about energy, sharing energy. Kwa hiyo naangalia nani ambaye naweza nikashare naye good energy, Muda anaweza akanipa respect ambayo naitaka, then tunafanya kazi. Ndio inavyofanyika, yeah. Labda kwa kipindi hicho haikuwa hivyo, lakini sasa hivi imekuwa hivyo. Kwa hiyo ni time.
Okay. So na sasa hivi yani you're free to do video na msanii yeyote kutoka kwenye record label yeyote.
Yeah. Tangu before mimi nafanya kazi na msanii yeyote. Ni wewe tu umeamuaje tufanye kazi au tu, yeah.
Okay. Okay. Sawa, lakini nataka tuzungumzie DK kidogo.
Inakuwa hiyo. Yeah.
Hii ya director KENNY mwenyewe. Kuna vijana kama wangapi pale ambao unawatrain na watakuja kuwa wabaya sana for the game?
Kwa training bado sasa hivi hatujaanza kwa sababu mwenyewe bado ndo kama naweza nikasema kama sasa hivi ndo tunapanda mbegu.
Okay.
Yaani kwanza nimeanza, ni soko beti ndo nimefika.
All right.
Miaka yote kwa experience na kujua soko linaendaje, mambo yanaendaje.
Okay.
Kwa sasa hivi ndo kama naanza kupanda, bado hawajachipua na nini.
Okay.
Kwa hiyo ikifika muda wa kuwa na watu ambao inabidi nianze kuwa train, itafika hiyo time. Kuna DK Academy ambayo itaanza ya vijana wote ambao wanapenda production, upande wa music videos, films na nini.
All right.
Kwa hiyo itakuwa DK Academy ndio itakuwa inafanya tour kwa mwaka. Bwana wewe tuna recruit bwana watu fulani ambao wapo kwenye hiyo academy.
Wow, that's amazing.
Itafika hiyo time ya.
Na itakuwa nzuri sana kwa sababu unajua wanasubiri wengi, wewe ukawe godfather wao pia.
Yeah, wengi wengi sana, wengi sana, yeah.
Anyways, lakini pia unajua kuna kipindi kulikuwa na kasumba ya kwamba video ili iwe kali lazima ikashutiwe South, lakini sasa hivi video inakuwa kali na inashutiwa Bongo na hao wa nje pia wanakuja wanashoot hapa kwetu.
Yeah.
Nafikiri ni nini hasa ambacho kilibadilika kwa wasanii?
Cha kwanza naweza kusema tasnia yetu inazidi kukua. Tukiangalia nyuma na mpaka sasa hivi vitu vimebadilika sana. Before kulikuwa hamna cameras bora, watu walikuwa hawana exposure kuhusu mambo ya filamu. Watu walikuwa wako willing pia hata kuinvest hela zao wasanii kwa watu ambao hawako open minded, lakini Wasauzi walikuwa washatangulia.
Okay.
Kwa hiyo mwenyewe kama biashara yako unaipenda, lazima uende tu kwa watu ambao wanajua kitu gani ambacho wanakifanya.
Fine.
Lakini baadaye soko kaanza kubadilika, wabongo pia tukaanza kufanya kubadilika, tunasoma, tunafanya hiki, kamera za watu wa investors wanakuja wanaleta vifaa.
Okay.
Kwa hiyo productions zikaanza kubadilika, quality ikaanza kuja kama ile ya Sauzi.
Yes, sawa. Okay.
Kwa baada ya hapo kila mtu sasa akawa, bwana, hebu tufanye video hivi, kwa tufanye video hivi. Mpaka leo watu bado tupo tunachapa machupa.
Nakubali.
Yeah.
Rayvanny alituambia video yake ya Down, it was very expensive. Tukiangalia pia the color, quality and everything was on point. So unaweza ukatuambia ama ukatutobolea siri kwamba ki production tu ili cost kama shilingi ngapi?
Shukran. Kwanza art haina fedha, yani art huwezi kuidetermine kwa fedha, kwa sababu sometimes unakuta umeweka budget milioni 10, lakini umefika location vitu vikabadilika, ikaenda milioni 15, hujui milioni 5 imetokea wapi.
Okay. Ikabadilika.
Mara huyu amekuja na usafiri huu inabidi ulipe na ni lazima, ushaona.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kusema siwezi kuweka ile figure kamili, lakini nitumie hela tu.
Wow. So how much are we talking? Tunaweza tukasema 10 million plus, 20 plus, 50 plus, 100 plus.
Sasa hapo ni kama nilivyosema mwanzoni, unavyoiangalia video na determine gharama yake. Ehe, quality ambayo imetumika pale kabisa, unajua quality inahitaji best equipment.
Yeah.
Yeah. Model ambaye ametumika ametoka wapi, kasafirishwa vipi, kakaa hoteli gani, na yule model sio Mtanzania, ni Mkenya, amekaa hapo within one week.
Okay.
Kwa hiyo hizo utajua hoteli, ushaona, usafiri, bado ye kula, mavazi, sijui manini nini, bado kwenye timu yangu pia tumetumia siku ngapi kushoot hiyo kitu.
Amekula nini? Makeup. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukarange kwenye hivyo, kisia wewe mwenyewe tu, afu huyo wa nyumbani akisia andika hapo, play video afu andika andika bana, kiti milioni 100 ni wewe.
Sitaki ugomvi. Hebu piga hesabu fast fast. Ile rangi tu kwanza. Yo, you know that video was magical. Yani kwa kweli ilikuwa ni nzuri sana.
Shukrani, shukrani sana.
Yani it was so amazing. Yani ukiangalia moyo unaridhika. Sound ilikuwa international, video pia ikaja international, so it was amazing.
Yeah, shukrani sana, shukrani.
Lakini pia kuna skendo nyingine ambayo inawaandamaga madirector, kwa sababu mara nyingine nyewe mnahusika moja kwa moja kwenye kuwatafuta vixens wa kuja kwenye video. Wewe ndo mara nyingi unachagua, huyu mrembo huyu mtaendana kwenye color nikishoot nini kwa unyamwezi, unajua.
Yeah. True.
Sasa lakini kuna story ya kwamba hata producers inawaandama, lakini nyinyi sasa kwenye videos ma vixen ya kwamba wale wadada mnawanyoosha sana.
Kwa wale wadada inabidi namna gani vipi ndo watokee kwenye videos nyingi. Na inasemekana ndo sababu ambao unaweza ukashangaa videos zilizoshutwa na director fulani mara nyingi mdada fulani yupo sana, kwa sababu alikubaliana na formula na utaratibu ambao upo kwenye system. So hebu naomba uclear, hebu iweke sawa ili swala waga lipoje.
Hamna.
Wengine wanalalamika kwamba wadada wenyewe ndo wanatengeneza mazingira, lakini you know.
Hamna. Kikubwa ni ndo hicho tunarudi pale pale mindset. Unafikiriaje?
Okay.
Unafikiria kwa ukubwa gani? Kwa hiyo kama modo yupo pale kwa namna kwa ajili hiyo, basi atafanyika hivyo.
Okay.
Lakini sio kila director ana tabia hiyo, wala madirector hatuna tabia hiyo. Ni watu tu mindset zao, wakiona tu wadada wakali kwenye video wanajua director hapa.
Okay. Hawezi kuchomoa.
Kwa sababu mwisho wa siku sisi hatuna ile direct contact na wale.
Okay.
Sisi tunatafuta, tunatumia agency.
Okay.
Agency, let's say kama wewe una agency ya kudeal na models. Kwa mimi nitakufuata wewe, wewe upende mimi nitakwambia bana, mimi nataka models kadhaa wa kike na wa kiume kadhaa.
Nataka warembo fulani.
Wewe tayari una list yako.
Okay.
Wewe utaniambia price yako range ni gani? Haya, nataka labda wa kiasi fulani kiasi fulani. Utanipa sheet yako, nitakwambia namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka huyu. Wewe ndo utaniletea mimi models. Sio kwamba mimi eti nimpigie, bwana upo wapi, umefika wapi?
Okay. Okay. Kwa mnakuta na location.
Wewe ndo mdau wewe ndo kazi yako. Kwa hiyo mimi ukishafika location na models wako, nitakukabidhi kwa makeup artist, nitakukabidhi kwa stylist. Ni vipi anavaa, atakuja assistant director, sio mimi tena.
Okay.
Assistant director atatoa direction kwa wale models wote. Kwa hiyo mimi model nitakutana naye tu kwenye set pale.
Okay.
Anafanya kitu changu ambacho nakitaka, baada hapo tumemaliza, atarudi kwako.
Okay.
Hata hela mimi sitaongea naye yeye, nitaongea na wewe.
Okay.
Wewe ndio utakuwa kuongea naye, bana ndugu yangu hela hiyo hapo tumemalizana. Sasa hapo kama yeye atataka amfuate director, ni yeye sasa.
All right.
Au wenyewe ni makubaliano. Mwisho wa siku ni makubaliano wenyewe kwa wenyewe. Lakini mwisho wa siku tunamalizana na nani? Na wewe.
Na yule mwenye agency yake.
Yes.
Anyways, mimi natamani pia nijue. Unajua wewe ni mtoto wa kiume, kule mnakutanaga na warembo kwa sababu wa video vixen ni warembo haswa, ndio wanafanyaga video zinakuwa maua, zinanoga vizuri.
Kweli, kweli.
Ishai kukutokea ukampenda vixen?
Yeah, inatokea kwa sababu ni more about energy, kwa sababu mtu ambaye mnakaa naye zaidi ya masaa mawili matatu, mkashare experience na nini, unaweza kaona tu bwana kuna kitu fulani ambacho kina click. Maybe kuna good energy within.
Okay.
Kwa hiyo unaona kama mimi na wewe sasa hivi tuna good energy kwa sababu tunapiga story. Ni sisi sasa wenyewe tuamue.
Nini kinafuata?
Ndio inafanya kazi. Kwa hiyo unakuta kama sisi tupo kwa lengo letu ni kazi, tutachapa kazi, tutamaliza, tutasepa.
Okay.
Yeah.
Anyways, kuna ile neno ile verses, sijui naisoma vizuri.
Verse, yeah.
Verse nimeiona unaipost post sana. So what's happening?
Yeah. So Verse ni digital platform ambayo ni streaming platform ambayo itakuwa ina vipindi tofauti tofauti, ukiongea behind the scenes zangu zote, vlog zangu zote, interview zote ambazo nitakuwa nazifanya na watu tofauti tofauti, content zote ambazo zitakuwa ndani ya Verse.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni application ambayo ina contain contents mule ndani.
Okay. All right.
Yeah. Kwa hiyo bado tunaendelea kui build, yeah.
Kuicreate inasukwa vizuri.
Bado tunasuka. Kama nilivyokuambia tunaendelea, ndio kwanza tunapanda panda.
Wow. Kwa hiyo tulikuwa tunaona mlikuwa mna explore. Sasa tunaelewa kama ulisema ulikuwa bado unasoma, una explore tu, ndo muda wa kufanya kazi umefika.
Kwa hiyo kipindi chote waga na nimefanya experience na nini, kwa hiyo sasa hivi ndo
Muda umefika sasa.
yeah, kufanya sasa vitu ambavyo na wish. Yeah.
Wewe kwa upande wako, una uwezo wa kuendelea kuwa rafiki na ex wako?
Ex inamaanisha kwamba maana kuna ex wa aina mbili
Kuna ex ambaye umepata naye mtoto, kuna ex ambaye haujapata naye mtoto.
na kuna ex ambaye
Na mimi nazungumzia tu kwa wote. Yaani is there any way wewe ni yule cool ex ambaye hata tukiachana we are no enemies, au wewe ni yule ex ambaye tumeachana wala tusijuane?
Na no, mwisho wa siku ni mimi nikiachana na mtu siwezi kwamba eti ni mind au nifanye nini. Huyo ni kama unakuwa bado hujakua, kwa sababu mwisho sisi ni binadamu, tunaishi mara moja. Yule mtu ambaye unamnunia leo, mko mmeshare naye energy, mmeshare spirit. Maana kuwa pamoja ni kushare spirit pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema wewe tumemnunia mtu, utaki kuongea naye, I make sense.
Okay.
Mfuate tu muombe msamaha, bana iliisha, lakini sikuwa tayari kwa muda huo, au kwa muda huo sipo tayari. Naomba tu tufanye, kila mtu afanye mambo yake, lakini tu tunawasiliana tu kama ikitokea kusalimiana hivyo.
Okay.
Okay. So kwa upande wako ni hivyo. Lakini pia tuambie, how do you keep up na masuala mazima ya ulezi wa mtoto, kwa sababu you have a baby lakini you're not with the mother anymore.
Yeah.
So how do you do that as a father, kusupport na nini?
Ah, sasa kusapoti ni muhimu kwa sababu mwisho siku ile ni damu yangu.
Okay.
Ushaona, kwa hiyo lazima kila mwezi utoe mahitaji ambayo yanahitajika kwa mtoto. Kwa kama sasa hivi ana miaka 3 mwanangu. Ushaona kashaanza shule. Kwa hiyo lazima ulipe ada, majukumu ndo yanaanza hapo sasa. Ushaona, ulipe ada, sijui vinguo nguo vinini hivyo. Kwa hiyo muhimu kumtunza mtoto kwa sababu ndo kesho yako.
Okay.
Kama amini kama yeye ndo atakusaidia baadaye, kwa sababu si vitu tunavyofanya sasa hivi kwa ajili ya watoto ambao watakuwa watakuja baadaye. Kwa sababu kitu ambacho nakitafuta sasa hivi mimi sio kwa ajili yangu tena, ni kwa ajili ya mtu ambaye yupo nyuma anakuja.
Okay.
Yeah.
Kubali. So if it happens, kwa sababu wanasema watu ambao mmepata watoto pamoja mnakuwaga na chemistry fulani hivi ambayo yani ni unbreakable bond fulani hivi. Kwa sababu kwanza mtoto atawakeep pamoja siku zote, lakini pia kuna uthamani ambao huwa upo kwa mtu ambaye amekubali kukupatia mtoto. So mimi natamani nijue, if it happens by any means ukapata nafasi tena ya nyinyi kuwa pamoja wewe na mzazi mwenzako, will you be okay with that?
Yeah. No, haiwezi kuwa hivyo kwa sababu tayari mshakubaliana bana, situation iko hivi iko hivi. Ushaona vitu fulani haviendani. Ushaona. Kwa hiyo huwezi tena kuvirudisha eti sasa hivi kama jamani, nimeona kama reli imekuja. Ah ah, haiwezi kuwa. Kwa kama ushaamua bwana reli zinaenda hivi, inabidi ziende hivi.
Yani
Sio kwamba eti ngoja nichomelee chuma hapa. Ah ah.
Okay.
Yeah.
Anyways, mchango ni upi ambao Diamond anao kwenye career yako wewe kama Kenny?
Yeah, ana mchango mkubwa sana kwa sababu cha kwanza experience na knowledge. Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, lakini kuwa na yeye, kuwa naye karibu, amenifunga vitu vingi.
Okay.
Ushanielewa? Mimi naweza kusema ni mtoto tu, nimetoka zangu huko sijui game inaendaje, biashara zinaendaje, sijasomea biashara. Ushanielewa? Lakini yeye yupo kwenye biashara long time, ana experience ya kutosha.
Okay.
Kwa hiyo kuwa naye karibu ni value kubwa sana ambayo nimeipata kupitia yeye. Kwa hiyo naheshimu sana mchango wake kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah.
So sasa turudi kwenye lile jambo letu. Mpaka sasa hivi umeshoot videos ngapi zilizotoka na ambazo hazijatoka kwa haraka haraka?
Video ni nyingi, 200 zinafika.
Wow.
Yeah, 200 zinafika tangu nimeanza. Na sasa hivi na miaka 7 kwenye hii kitu. Tangu 2017, 18, 19, 20, 21, 23, 24. Miaka 7.
Okay. Afu pia unapenda sana bleach bwana.
Yeah.
Yaani
Unapenda napenda?
wewe unapenda sana bleach sana.
Aha.
Na say that unapenda.
Kwamba upendi?
Wewe unapenda sana bleach.
Yeah.
Yaani unyamwezi fulani. Uliamua hiyo kama identity yako ama kuna story behind?
Yeah, nilipenda tu siku moja nikasema hebu ngoja nijaribu kubadilisha kitu fulani kwa sababu kila mtu anaona tu Kenny ni kama mtoto wa kawaida.
Kwa kawaida.
So nawezaje kuwa tofauti na watu tofauti na watu wengine?
Okay.
Kwa hiyo nikasema ngoja tu niweke nywele. Kwa hiyo nilivyoweka nywele kila mtu akasema perfect, hiyo kitu imekukaa.
Fresh. Imependeza. Kwa unyamwezi.
Yeah.
Hivi Kenny, anyways, wewe ni nyumbani yani kabisa nyumbani nyumbani home city kabisa ni wapi?
Yeah, basi nikaendelea nayo. Mimi ni Mbeya mjini.
Okay. So kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, huu mji unakuwaga na mambo mengi.
Yeah.
Wewe Dar es Salaam ilikukaribisha vipi mjini?
Yeah. Mimi kiukweli kwa sababu nilivyotoka huko nilifikia direct kwa Mshua.
Okay.
Ushaona? Baada ya Mshua nikaenda kusoma mambo ya QT, form 1 na form 2, mwaka mmoja form 3 na form 4, mwaka wa pili. Baada ya kutoka pale nikaingia kwenye production direct, kuanza kujifunza tena.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema eti kama ili ni da ndo hivyo tu maisha magumu. Nilivyoanza kujitegemea sasa kutoka kwa Mshua lazima vitu kama mchakato.
Vikazi kidogo. Nakubali.
Kuchakanua sasa, kuchaka nini wanasema hivyo.
Kudili nayo. Anyways, na ni story gani ambayo ipo kwenye career yako ambayo ukiangalia unasema okay, kweli nilitoka hapa na nikiangalia hichi kitu ambacho nilikipitia kipindi hichi basi najua kwamba nimepiga hatua kubwa hata kama sijafika ambako natamani kufika?
Ehe. Oh, yani?
Yaani issue gani ambayo ushawahi kuipitia kwenye career yako as a director ambayo hata sasa hivi ukiangalia unasema okay, hata kama sijafika ambako natakiwa kufika ila at least nimepiga hatua kubwa?
Nikijiona tu mimi hapa sasa hivi nilipo, nipo nimekaa na wewe, kamera ziko hapa, watu nyumbani wanatambua thamani yangu,
Okay.
nikitembea thamani yangu inaonekana, so I'm grateful for that.
Okay.
Kwa hata kila siku nikiamka asubuhi siwezi tena kusema Nawezaje nirudi tena nyuma? Kwa lazima tu niendelee mbele kwa sababu sitaki kupoteza kile kitu ambacho nimekipata kupitia udirect.
Mbele. Udirect. Lakini pia kwa the ambavyo unaonekana kwenye videos, Kenny, unaonekana kama kuigiza sio shida kwako.
Yeah, so
Una uwezo wa kuivaa character na ukaifanyia kazi vizuri. So hebu niambie, any plans za kuja kuingia kwenye masuala ya filamu au tusubiri academy ije kwanza?
Yeah, nadhani academy kwanza ikija kwa sababu kuigiza ni ukishakuwa director inamaanisha mpaka unamtengeneza cast, inamaanisha unaweza ukajitengeneza wewe mwenyewe pia ukaivaa ile cast. Kama nilivyosema, mimi kulingana kwenye video sometimes mtu ambaye namtafuta hawezi kuivaa ile cast ambayo naitaka mimi. Nataka mimi.
Okay.
Kwa inabidi tu nifanyaje, niingie mimi mwenyewe ndani. Nawezaje kuivaa kama dereva au naivaa kama mkata majani au naivaa kama mtu fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Okay. Mnyamwezi. Sasa kama ambavyo ziko industry nyingine, kama ilivyo industry ya music, ilivyo industry ya movie, ya mavixen, nyie madirector sasa. Kwa kwaga na lawama, Watanzania kama kawaida point yao ni moja, madirector they are not creative, wasanii they are not creative, wameishiwa, wana ubunifu na nini. So kwa upande wako nafikiri industry yenu haina ubunifu?
Ubunifu ni kila siku upo, yani hata ukisema umechukua hata kitu umekopi si kutoka Marekani ukakifanya hapa, ile yote ni ubunifu tayari, kwa sababu sijapaka ile rangi ambayo amepaka yule au sijamweka modo kama yule, kitu chochote kubadilisha, hata nikitoa hapa ua hili nimeweka hapa, ni ubunifu.
Creativity tayari. Okay.
Hey, kwa hiyo ukisema hii tasnia haina ubunifu, nashindwa kukuelewa, yani ubunifu gani ambao unabidi ufanyike. Kwa kama wewe mtu wa nyumbani unasema eti hai kazi haina ubunifu, ubunifu gani sasa?
Okay.
Tubongonyewe mavitu tufanye fanye ndio ubunifu upi? Tutengeneze watu kwa udongo.
Mlete maswaga za Fast and Furious kwenye video.
Nashangaa yani. Kwa hiyo huwezi kusema sometime watu sio wanafikiria nini, kwa sababu mwisho wa siku lazima uangalie sisi Tanzania tumefika wapi, tupo level ipi, vitu ambavyo vinafanyika.
Yeah.
Kwa sababu mimi nafanya kitu mimi nakifanya, naangalia availability pia hapa Tanzania. Sio kwamba siwezi kufikiria big things, nafikiria kutokana na hii sehemu ambayo tulionayo inaweza ehe.
Resources pia zilizopo.
Kwa hiyo mimi ningelia na idea sasa hiyo, kama nataka kama ndege ibomoke juu, mabomu yaruke ruke, afanye nini, unaangalia kwanza sehemu uliopo nayo. Kwa hiyo sehemu ambayo tupo nayo sisi ni limited, ushaona.
Okay.
Serikali pia kuna sehemu zao ambazo uruhusiwi kufanya hizo kazi.
Yeah.
Kwa hiyo limitation lazima uwe nayo, na uzuri wa ubunifu hauhitaji limitation.
Okay.
Ushaona. Kwa hiyo mpaka kuna limitation, lazima ili uikimbie limitation, lazima ufikirie kitu ambacho kinaendana na hiyo sehemu yako husika.
Okay.
Let's say kama nafikiria kulipua gari, ushaona, lakini hapa Bongo itakuwa ni issue, au napata vipi gari? Kwa hiyo hiyo idea yako inabidi uifanye in small way.
Mpunguze makali.
Basi lipua hata baskeli.
Kenny bwana. Anyways, kuna kipindi ambacho wasanii walikuwa wanalalamikiwa na madirector kwamba oh, tangazeni utalii wa ndani here and there na nini, mkaamua kuchukua hiyo hatua ya kwamba kushoot kidogo sehemu ambazo zinatangaza nchi na nini, lakini wasanii wakalalamika, wakarudi wakalalamika kwamba katika zile sehemu wanatajiwa bei ambazo ni za kukomoana. Sasa so hebu tuambie imefikia wapi sasa hivi, kwa sababu hizo kelele kidogo hatuzisikii.
Yeah.
So wewe as a director unaweza ukatuambia situation ikoje huko sasa hivi, kuna consideration ambazo zimefanyika labda?
Unajua kikubwa, kama ukitembea, kama wewe ni mtu ambaye umetembea nchi za watu, mfano ma Dubai, ma London, ma Marekani, ma New York, ma wapi, wale wote kazi yao, lengo lao ni ili kukuza utalii wa nchi yao, ushaona.
Moja.
Kwa hiyo wanakuzaje? Kupitia content, kupitia ma content creator ambao wanakuwepo, ndio wanaweza kukuza hiyo tasnia yako. I mean, kama ni tourism basi itakuwa kupitia. Ndio maana Dubai ina invest sana kwenye ma content creators.
Yeah.
Unakuta tu tangazo limetokea bwana, sijui vile nani nanilio. Lakini huko hata kama Bongo kuna kitu labda unakuta inabidi muingie Serengeti kushuti, inakuwa ni issue pia. Ushaona. Sasa sisi tunatangazaje utalii? Au umeenda Zanzibar kushuti? Kikubwa tunachotaka kukifanya kuitangaza ile Zanzibar ionekane labda hata outside, kwa sababu video zinaenda sana.
Yeah.
Ma viewers ni wengi sana. Unakuta viewers ni mpaka milioni 200 viewers. Imagine watu milioni 200 wameangalia Zanzibar ambayo tumepresent sisi, ambapo nyie serikali mngetoa fedha ni kumlipa mtu aje kutengeneza hiyo video, lakini sisi tunatoa hela yetu, tunakuja hapo sehemu husika ili tuweze kuwashutia bure na tunamweka na msanii pia.
Wameangalia ili atangaze. Yes.
Imagine kama brand ambassador ambayo nyewe mngemlipa hela kubwa.
Ipeleke kubwa.
Ushaona. Kwa hiyo watu lazima waangalie jicho lingine pia, kama serikali lazima waangalie jicho la pili. Hiki kitu sisi tunanufaika nini?
Na sio lazima hela, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kuilipa serikali. Serikali ina hela kubwa sana. Kikubwa tunachokifanya sisi kuitangaza kwa njia hizi hizi, kwa hiki kipato chetu ambacho tuna na hivi vipaji vyetu hivi ambavyo tunavyo.
Yeah, that's true. Okay.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nikisema niende Serengeti ni shoot wanyama, sio kama itakuwa ni faida yangu mimi, kwa sababu mwisho wa siku watu wakiona video yangu watakuja hapo watapata hela. Yaani kama Serengeti utaingiza hela, mimi utanipata percent na utajua kama watu wametoka kwangu.
Yeah.
At least tu tuna makubaliano tu bana, okay, unaingia humu unafanya kazi hii, mimi nitafaidika na nini, lakini tu bwana yeye, itakiwe hapa, hairuhusiwi kushoot. Sasa ukisema hivyo hairuhusiwi kushoot, inamaanisha tutapromote vipi hiyo sehemu?
Okay.
Mwisho wa siku dunia inamezwa hii.
Yeah, that's true.
Yeah.
Nafikiri imeeleweka. Nafikiri wasanii walivyoongea wakaona hakuna procedures zinazoendelea, hakuna utaratibu unaoendelea, wakaona watulie, wapotezee.
Yeah, sometime ukifuata sheria ndiyo inawezekana, lakini sisi kwenye music ni vitu vya pap pap pap.
Yeah.
Sio mambo ya protocol, mara uandike barua, sijui iende, sijui halmashauri iende wapi, iende wapi.
Protocol.
Kwa hiyo unachukua hata mwezi au wiki mbili, wiki tatu.
Kati video inahitajika mapema.
Kati video sio nataka tushoot kesho kutwa labda.
Yeah.
Ushaona, ndio video nyingi ambavyo vinakuwa, kwa sababu hivi vitu ni hivi vitu ambavyo tunafanya sisi ni kutokana na mood husika. Labda tunataka tutengeneze nyimbo kuhusu msiba fulani umetokea ghafla tu. Tunataka tuende sehemu fulani. Hey, wakagoma. Sasa tunafanya vipi hapo?
Kwa changamoto hiyo.
Changamoto hiyo. Kwa hiyo at least labda serikali ingeweka mifumo rafiki, hata kama kitu chochote kuhusu content basi kiwe faster iwezekanavyo. Kwa sababu mwisho wa siku hawaondoki na wanyama. Ushaona, sio kwamba eti watachafua chafua hapana. Yeah. Kwa hiyo ikiwekwa system nzuri ambayo ina favor hii entertainment, kwa sababu mwisho wa siku ni burudani.
Okay.
Yeah.
Sawa, nafikiri ujumbe umefika. Anyways, lakini pia natamani nijue your taste in music. Unapenda aina gani ya muziki? Yaani, Kenny ukikaa wewe unapenda kusikiliza aina gani za muziki?
Muziki ambao napenda mimi ni naweza sema ni chilling.
Okay.
Napenda tu vibe fulani hivi low, lakini bass kubwa.
Low. Okay. Okay.
Ushaona? Amapiano zile za South kabisa zile ndo kitu the private piano, private school ndo aina muziki ambao mimi napenda kusikiza most of the time. Kwa hiyo nyimbo fulani ambazo ukitulia kama unapata mawazo manini kama
My idea makali.
nyimbo, kwa sababu huwezi pata tu my idea kama nyimbo za kuruka ruka tu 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 ukapata idea, no, pata nyimbo fulani hivi kama meditation vile, ngoma fulani hivi smooth ambazo zinaweza kutoa sehemu moja kwenda, yeah, in vision.
Wow. Sehemu nyingine. Okay. Nakubali. Sasa unakumbuka video yako ya kwanza ambayo ulilipwa pesa nzuri sana? Ambayo yani ya kwanza. Of course sasa hivi utakuwa ushaenda way far from that, lakini pesa yako ya kwanza kubwa sana kuishika as a director kwenye video.
Sijui ni kiasi gani, lakini mi yani hela ya kwanza kuishika kubwa,
As a director kwenye music video.
naweza nikasema hela yangu ya kwanza kabisa ilikuwa labda milioni 10 before huko.
Okay.
Sikuwahi shika milioni 10 yani ya kwangu kama ya kwangu. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio hela yangu kubwa ya kwanza.
Okay, na unakumbuka ilikuwa video gani?
No, ilikuwa video ya nje tu, msanii wa nje.
Aha.
Yeah.
Okay, so far mpaka sasa hivi una international projects ngapi, Ken?
Zipo kwenye 200 mule mule, inabidi nianze kuchambua sasa.
Usitafute hii, tukaenda huku, hii, tukaenda huku.
Yeah.
Anyways, lakini pia ni wasanii gani wa nje ambao you're looking forward to work with kwenye video?
Kwenye video wasanii ni wengi ukweli, kwa sababu naweza kusema nimewamaliza, lakini outside bado ndio ushaona. Kwa hiyo sasa hivi bado mimi sasa hivi nafanyia kazi sana soko la nje, ni jinsi gani naweza nikapata wale nikapata pia watu wa nje ya nini.
Ya nje.
Kwa hiyo kama nilivyosema nimeanza.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo watu wengi ambao nawishi kufanya nao kazi siwezi kuwataja hapa na nini kwa sababu nini hiyo? Naweza nikasema nini? Itifaki.
Itifaki izingatiwe.
Itifaki imekaa kiprofessional.
Imekaa too serious. Anyways, Kenny bana, mimi nataka kwa kumaliza uchague nyimbo tatu ambazo zinaendana na theme ya Valentine kwa sababu tupo kwenye mwezi wa pili, mwezi wa mapenzi bado sisi tunasema ni penzi mwanana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa kwenye hili penzi mwanana unatuchagulia nyimbo tatu ambazo zina music video tayari and then watu wako watizame na wewe huku wakiendelea kufurahia mwezi huu wa mapenzi mwanana.
Yeah. Nyimbo ya kwanza, video ya kwanza ni ipi hapo?
Ambazo nimeshuti mimi, sio?
Yeah, sawa.
Ah, kwa swali gumu sana hilo.
Hata ukishutiwa kile sawa, wewe nyimbo tu ambayo iko na video lakini iko na vibes za Malavidavi.
Ya kwanza nyimbo ya Marioo inaitwa Sing. Hii ni moja ya video ambayo nimeshuti, ilikuwa ni series.
Okay.
Zilitoka project tatu. Sing ni moja ya hiyo project. Nyimbo ya pili Jay Melody Nakupenda. Ni moja ya nyimbo ambayo ilikuwa na challenge nyingi pia.
Okay.
Yeah, kwenye upande wa video pia, lakini ni moja ya nyimbo lovely song kwa siku ya leo.
Okay.
Nakupenda Jay Melody. Ya tatu ni nini hapo?
Alafu kamera siku hizi zinakuwaga na tabia gani? Zikishakuwa tu on nyimbo ukumbuki?
Unasahau, yeah. Hiyo ya tatu ni ipi? Nipe wewe.
Kwani nyimbo ambayo iko kichwani kwangu sasa hivi ni Single Again ya Harmonize peke yake right now.
Okay, amechagua single again. Tumpe single again kwa sababu ni Valentine, maybe she is single.
I didn't say that. Anyways, Kenny bwana, mimi natamani uzungumze na kijana ambaye yuko na dream ya kuja kuwa kama wewe, mtu ambaye anakutizama as an inspiration, anatamani siku moja apige hatua kama ambayo umeipiga wewe. Just zungumza naye, you'll never know leo unamtoa kwenye nafasi gani kwenda kwenye nafasi gani.
Yeah, cha kwanza ni kujiamini. Cha kwanza na obvious, cha kwanza ni Mwenyezi Mungu. Lazima umshirikishe Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Lakini cha pili ni kujiamini wewe kama wewe kwamba unaweza. Ushaona kwamba mimi naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi. Kwa sababu kitu ambacho kinakuja, unaweza kuwa unaweza lakini kuna hofu ambayo inakufika bwana, da, watu watanionaje, nitachukuliwaje, ushaona. Kwa hiyo toa hizo mambo ya fear, toa kabisa. Cha tatu discipline ndio kitu cha muhimu pia, discipline. Kila mtu ambaye unakutana naye ujifanye ni mjinga, jifanye mpya, hujui hicho kitu. Onyesha heshima ambayo umefundishwa nyumbani. Cha ngapi?
Cha tatu, cha nne kinaenda.
Cha tatu. Cha nne lazima uwe consistent na hicho kitu ambacho unakifanya. Kama leo unasema naamka naenda kutafuta kazi, basi hata kesho pia amka nenda katafute kazi, na kesho kutwa pia amka katafute kazi au kafanye hiyo kazi.
Okay.
Au kama hata kupost, post mara kwa mara, utafika hapa nilipo. Yeah.
Ya mwezi. Basi sawa bwana. Mimi ndugu zangu sina la ziada humu ndani. It was such a pleasure kupiga stories mbili tatu pamoja na director Kenny. Madirector hawa nao kuwapataga ni ngumu sana. Yaani utasikia na shoot kesho. Okay, kesho nitakuja kesho kutwa, kesho kutwa ikifika. Yaani unajua tulikuja huku Zanzibar, tarudi wiki ijayo. So hivyo hivyo, so inakuwa ni ngumu sana kuwapata hawa watu. So it was such a pleasure kuzungumza naye.
Yeah, kweli.
Tumejua vitu vingi sana kwenye masuala mazima ya production ya videos na story nyingi in between. So it was such a pleasure. Thank you so much Director Kenny for coming here.
Thanks so much pia. Asante sana.
Na karibu tena sana.
Asante sana.
Tunaisubiri verse tuone vitu ambavyo utatuandalia.
Amina.
Yeah, unyamwezi utakuwa ni mwingi wa sure.
Asante sana. Nimefurahi kuwa hapa ST Bongo.
Okay.
Yeah.
Okay, nyuma ya kamera alisimama Chucks Official, mwanangu kabisa Noeli. Siku hizo wanamuita mzungu, afu mnawasiliana kwa email tu. Apokee message wala normal calls. Kimami alikuwepo humo ndani, Kimilicious mnamjua kwa hivyo kutokea Bantu. Kwenye makeup kahusika Victoria Cheers. So TX pia Angel na Brian walihusika. Mimi na wewe tutakutana tena tomorrow.
Spotlight.